Maeneo yanayoathirika na ukame nchini yanaendelea kupokea vyakula vya msaada kutoka kwa serikali. Gavana wa Garissa Nathif Jama, ambaye kaunti yake ni miongoni mwa zinazopokea usaidizi huu, amewaonya wanaoiba vyakula hivyo. Katika mkutano wa kuzindua mikakati ya kuwasaidia wanaoathirika na ukame, Gavana Jama amewasihi wakazi wa Garissa kuwashtaki wanaoshukiwa kuiba vyakula vya kusaidia waathiriwa.
So mimi leo niko hapa kuzindua mradi wa kutoa chakula ya kwa usaidizi na kwa walioathirika na ukame. Hii chakula ambayo leo kaunti yangu inaitoa ni chakula tunatarajia itawatosha hawa watu walioathirika for some time.
Katika zoezi la kusambaza vyakula kwa familia zilizoathirika na ukame eneo la Modogashe Garissa, gavana amewaonya viongozi waliohusishwa kusambaza vyakula vya usaidizi kuwajibika na kuzuia uhalifu wowote.
Bwana DCC, wewe na sub county administrator, our MCA and the other leaders, committee members, naomba hii chakula itolewe vizuri, isiharibiwe, isiibwe wala isiporwe, kwa sababu mimi najua kwamba kuna watu wengine wamekuwa hodari sana kwa mambo ya kupora chakula ya wamaskini.
Gavana amewasihi viongozi wa vijiji kuwaunga mkono ili kusambaza vyakula hivi kwa familia husika, huku waliokosa kuripoti kwa viongozi wafanye hivyo ili wanufaike pia.
Hizi ripoti za kusema kwamba eti governors are not concerned or are not serious about development, tafadhali tunakuomba, you better come out and see what we are going through. I am a very conscious governor matters development. Lakini there are some times when development inakuwa ni difficult to fulfill. We are suffering with over 6 years of failed, 6 seasons rather, 6 seasons of failed rains. Now, at times like this, hata kama ungetaka kujenga whatever, schools ama anything, you will not be able to do it. Because ujenge skuli na watoto hawako, they have all dropped out because of hunger, because of lack of water. So kuna priorities. Of course, development is a priority, but there are times when development becomes less priority. What becomes priority at that time ni mambo ya kupeana chakula, mambo ya to save lives.
Gavana Jama ameahidi kuwasaidia wahanga wa njaa kwa kulenga bajeti ya kaunti na kulipa janga la ukame kipaumbele. Mariam Bashir, Runinga Ebru.